Ni siku ya Jumapili katika mtaa wa Ganjoni tunapokutana na Abddulsamad Shariff Nassir, mwanawe aliyekuwa kigogo wa siasa eneo bunge la Mvita na Mombasa kwa ujumla, Almarhum Shariff Nassir. Hii ndiyo siku ya pekee ambayo Abddulsamad hupata muda kutangamana na familia yake, kwani siku nyinginezo muda wake mwingi hutumia katika harakati za kuitafutia familia yake riziki. Anaanza kwa kutufungulia pazia kuhusu maisha yake.
Niko na bibi na watoto watatu, na kama tunavyojua marehemu mzee tayari amefariki, na niko na mama ambaye kwamba anaishi jirani na mimi na dada zangu na kaka zangu ambao kwamba wako katika sehemu tofauti tofauti ya dunia.
Abddulsamad anajivunia kuwa na familia yake ambayo anasema imekuwa ikimpa faraja maishani. Na anapomaliza kiamsha kinywa huwa hana budi kama ilivyo desturi yake kumjulia hali mamake mzazi ambaye haishi mbali kutoka kwake.
Nashukuru Mungu ya kuwa niko na familia ambayo kwamba ni very understanding. Kuanzia mzazi wangu, ndugu zangu, mke wangu na watoto wangu nadhani wameishi katika maisha ya uzoefu, sababu hujaribu kuwachukua na wao kila nikiwa niko na functions ambao kwamba ni siku ya Jumapili, hujaribu kuwachukua na wao.
Kinachofuata huwa ni yeye kuelekea katika studio za kituo cha Radio Rahma ambapo yeye ni mkurugenzi mkuu wa kituo hiki, mbali na kuhusika katika kupeperusha mojawapo wa vipindi kwenye idhaa hii.
Na nataka kuchukua fursa kuweza kuwatajia nyote ambao kwamba mulioko, kila ambaye kwamba anayetega sikio lake kando na redio.
Anatueleza kuwa amekuwa akipenda kazi ya utangazaji tangu siku zake za ujana.
Na hii peke yake ndio kazi ambayo kwamba niliamua kufanya kama mimi kama Abddulsamad. Na nilianza kuingia katika mkondo huu, kwanza nikawa ni mtangazaji wa baadhi ya vipindi ambavyo kwamba vikashika umaarufu sana katika Mombasa. Baada ya pale nikaanza kuingia taratibu taratibu katika management.
Kupitia Radio Rahma, Abddulsamad amefanikiwa kuandaa hafla mbalimbali za kijamii kama vile kuandaa swala ya Eid, mashindano ya kuhifadhi na kusoma Quran na hata kutoa hamasisho kwa vijana dhidi ya matumizi ya madawa kulevya.
Licha ya kuwa madawa ya kulevya yanapatikana kwa uwazi katika mji wa Mombasa, ni kujaribu kwa wale ambao kwamba hawajaanza kutumia waweze kujua madhara yake. Na jambo hili tumeweza kulianza miaka mingi iliyopita tangu marehemu mzee mwenyewe akiwa yuko hai, na ndugu yangu mimi mwenyewe, damu yangu mwenyewe aliweza kupoteza maisha yake kupitia kwa madawa ya kulevya. Kwa hivyo najua uchungu wa masala haya.
Lakini ana imani kwamba penye wimbi ndipo penye mlango, kwani amekuwa akijihusisha pakubwa na miradi ya maendeleo pamoja na kuinasua jamii ya wapwani na tatizo sugu la ukosefu wa elimu.
Mombasa imepatikana na shida ziko nyingi, lakini mimi naamini ya kuwa hakuna kitu muhimu zaidi ambacho kwamba tunaweza kuwapatia wakazi wa Mombasa kama masala ya elimu. Tukiweza kushika masala ya elimu yawe ni mbele, basi bila shaka matatizo mingi ambayo kwamba yapo yatakuwa ni yenye kupungua.
Abddulsamad ametangaza kuwa atawania kiti bunge cha Mvita wakati wa uchaguzi mkuu ujao, pamoja na kuwataka watu kuchagua viongozi kutokana na sera zao za maendeleo.
Na ni lazima tufanye mipangilio, watu waweze kupatiwa civil education, waweze kujua ni kiongozi gani ambaye kwamba atakayewafaa. Watu wasiangalie kwa yule ambaye kwamba ameanza kufanya jambo katika mwaka wake wa mwisho ama mwaka mmoja na nusu wa mwisho ndo anaanza kujitokeza tokeza.
Yeye pia husimamia wakfu unaojulikana kama Shariff Nassir Foundation, ambao pia huhusika na miradi mbalimbali ya kimaendeleo mkoani Pwani.
Njia gani tunaweza kuinua rasilimali zetu kama wakazi wa Mombasa? Njia gani tutaweza kuinua hali ya elimu kama wakazi wa Mombasa? Hatuwezi kula barabara, hatuwezi kula mapambo ambayo kwamba yako. Ni njia gani ambayo kwamba tunaweza kuinua hali ya Ya usalama katika mji wa Mombasa.
Siku yake inapokamilika, hurejea tena nyumbani na kujumuika upya na familia yake, huku akisubiri siku nyingine njema kuwadia. Ahmed Darwesh, makala Darubini, KTN Leo.